Hey, oh my God.
Bade bade ba ni shida.
Aya. Bwana, basi tukiwa tunazidi kusonga mbele katika mashine mpya kabisa, kitu bomba hii hapa wanaita The Detective na Mr. Burudani mitamboni, kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana, namba zangu ni zile zile, ni cheki WhatsApp, unanipata huko kwa jumlisha 1815 208 1037, au kwa kunipata haraka zaidi ni cheki kwa kupitia jumlisha 1 588 9811, utanipata kwa haraka zaidi. Bwana, hizo ndio namba zangu. Basi hapa ni mpya kabisa ambayo tunayo, wanaita The Detective na Mr. Burudani mwenyewe, The Jolly Voice, mtasisi wa hizi kazi, au unasemaje? Bwana, basi kabla kusonga mbele kabisa, kwanza ningependa tuwaombee ndugu zetu na pia tuwape wanasema tuwape baraka na pia tuwaombee kwa Mungu kwa wale ambao wamepatwa na shida katika janga hili lililotokea na kwa wale wengine ambao wako mahospitalini mpaka sasa, basi tuwaombee wote kwa pamoja ili hali zao zipate kuweza kutengamaa, na wale ambao wamepoteza ndugu wao pia wawe vizuri, waendelee kuwa vizuri, waendelee kukazana, maana ndo hivyo tena. Da, sa. Mimi niseme tu hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya sisi kama watu ambao hatujiwezi, maana ndo hivyo tena, hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya. Kitu ambacho pekee tunachoweza kufanya ni kukaa kumwomba Mungu na kufanya kila kitu ili kuhakikisha kwamba usalama na kila kitu. Basi tuendelee moja kwa moja, twende tukaanza episode yetu ya kwanza kabisa katika mashine safi kitu bomba hii hapa, wanaita The Detective na Mr. Burudani. Basi episode ya kwanza tunaenda kuianza kama ifuatavyo. The Detective hii hapa. Aya. Bwana, basi leo tuanzie huko China, katika mji mmoja huko Shanghai. Kumbuka hiyo hapa ni mpya kabisa, kunipata WhatsApp haraka zaidi ni cheki kwa kupitia jumlisha 1 815 588 9811, unanipata WhatsApp. The Detective na Mr. Burudani, mtaasisi mwenyewe hizi mambo, niko hapa. Basi hapa ni episode ya kwanza kabisa, tunaenda kuianza kama hivi. Leo tunaanzia sehemu fulani huko sokoni. Tunaona mapishi yalikuwa yanapigwa ambao vyakula vilikuwa vikiandaliwa barabara. Watu kulikuwa kuna samaki walikuwa wakisafirishwa. Walivyomwaga wale samaki, ndani kulikuwa kuna mwili wa mtu ambaye mtu huyu tayari kafariki. Unaona? Huyu mtu kafariki tayari na alikuwa anatolewa hapa. Lakini kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, mwili wake ulionekana. Wakiwa hapa, askari wa polisi alikuja. Anaitwa detective, mpelelezi, alikuja ili kupeleleza ni nini chanzo cha kifo hichi au ni kwa nini mtu huyu kaishia kuwa hapa. Akiwa hapo alikuja wasaidizi wake. Hao tutawafahamu kwa majina kadri tunavyozidi kusonga mbele. Anaambia yuko wapi Muyu?
哦，我已经通，
Alisema kwamba atakuja, dereva wake alimwambia kwamba atakuja Muyu.
现在估计
Sasa hivi yuko anaambia usiniambie ujinga, niambie yuko wapi. Kwa nini hajawa hapa mpaka sasa hivi? Sasa jamaa anaongelewa ndo huyu huku. Yuko njiani huko anakula bonge moja la mziki. Unaambua ni mwendo wa kuenjoy tu. Sasa wakati huo tunakutana binti fulani huyu hapa, alikuwa anatoka kuemea, wakati huo ndo alikuwa anarudi nyumbani. Tumekuwa nyumbani kwa kuna watu walikuwa wanasafirisha mzigo fulani. Unaambua ni mwendo wa fujo tu. Binti anaharakisha nyumbani haraka haraka. Lakini akiwa anaenda akakumbuka kuna kitu. Nini hicho? Anaambia keki za smoothies. Hapana! Ikabidi arudi kwenda kuzifuata hizo keki za smoothies anazozihitaji. Wakati huko jamaa wako huyu huku kazuiwa njiani, mama yangu. Binti anaharakisha kwenda kuzifuata hizo keki.
Naambua ni mashine anabutua huyu binti. Mcheki. Utafikiri anacheza na mpira, kumbe ni nani? Anaharakisha kwenda kuzifuata hizo keki za smoothies. Anaambia mwizi huyo ameiba pesa zangu. Jamaa akasikia mwizi akafata. Huyu jamaa naye ni askari, unaona? Akafata pale pale alivyosikia kwamba mwizi kaiba pesa za mtu. Binti ile anafika. E bwana, unaambiwa watu walikuwa wamejaa. Wote hawa wanazitaka keki hizo. Mama yangu. Wakiwa hapo unaambiwa ardhi ilikuwa inatikisika. Unaambiwa ilikuwa ni bonge moja la Fatuma lilifuata zile keki za smoothies. Anaambia nipe keki, alitupwa. Che. Binti akaona hapa na fosi. Akaona hapa napita kivo hivyo. Sasa ikapangwa kitu moja inaitwa Tai Chi. Hii hapa. Se. Sasa analazimisha kupita. Anasepa nayo namna hiyo. Kwanza wewe nipishe. Oya toka. Napita hapo naambiwa oya pisha. Tegua miguu hiyo napita. Oya kichwa kichwa. Akafika mpaka hapa. Oya bosi, nipe keki za smoothies zilizobaki eti. Anaambia tumeuza zote zimeisha. Nini? Mbona mapema sana? Anaambia itakuwa hujui. Kuna mtu amekuja hapa na pesa nyingi sana na ametaka keki zote, kazichukua zote kwa pamoja. Anaambia amenipa pesa kubwa sana hii hapa. Na mimi siwezi nikaikataa, nikakubali.
我今天一定要买到桂花。
Anaambia hizo keki kama sikununua eti nitagombezwa nyumbani. Anaambia ni nani kauza hizo keki? Anaambia mimi niko busy hapa, siwezi nikafahamu ni nani kauza keki hizo. Basi upande wa pili huku jamaa wako anazidi kumfuata ule mwizi. Kufika hapa, akaona kuna machalio fulani wako hapa. Sasa akapiga mnuzi. Bwana dogo akakimbia. Jamaa akaona anakula naye sahani moja. Basi anaendelea kumfuata. Bwana, sasa leo atakiona cha ntemakuni. Jamaa wako mwenyewe ni mkorofi. Unaambia ndo askari wa polisi. Mkorofi balaa. Afu akili zake ni kama zipo sawa hivi. Kwa huko binti anawarudi sasa nyumbani baada ya kuzikosa keki zake za smoothies. Alivyokuwa akirudi, akaona kama kuna mtu yupo nazo. Unaona? Hizi hapa, kanunua zote. Binti akamuona, lakini kuna ugomvi unaendelea hapo, ikabidi apige shortcut. Watu ndio hivyo. Akaona kuna shortcut iko hapa. Kucheki na juu pia akaona. Bas. Binti akapata mtoko. Akapita moja kwa moja pa. Huyu hapa. Sasa. Basi upande wa pili kule chali mwizi anaendelea kukimbia, wakati huo jamaa wako anamfuata kwa nyuma. Jamaa kashika binua, mbwa dogo alipandishwa juu. Oya, kimbia sasa. Kimbia. Ha? Pumbavu nini? Dogo si akakimbia. Se. Mama mama mama. We pumbavu. Jamaa akaendelea kukimbia. Kamkosa huyo. Se. Basi wakati huo binti anazidi kumfuata yule mwanamama ambaye alimuona na keki zile za smoothies. Anamuita auntie. Jamaa wako huko hana la kufanya. Ndio hivyo tena, kashampoteza yule jamaa. Sasa ikabidi atoke hapa. Haraka haraka endelee kumfuata.
可以买给我吗？
Anaambia auntie, kumbe ni wewe ndio umeuza keki hizi zote.
买的桂花
Anaambia umejuaje kwamba ni mimi?
糕
Anaambia nilikuona nguo yako ilivyokuwa hivyo ina unga wa ngano na nguo na ile pesa pia ilikuwa ina unga wa ngano, kwa maana nikajua kwamba ni wewe ndio ambaye umenunua hizi keki. Anaambia hata hivyo pia kuna soko la mbele hapo ambao wanalifahamu wanauza unga la ngano. Kama utojali naweza nikakwambia afu ukaniuzia keki hata moja ya smoothies eti.
特别爱吃。
Ukanipa keki hata moja tu.
原来你是想给婆
Anaambia kumbe unampelekea mtu wako wa karibu, itakuwa umechoka sana binti.
者有福。
Anaambia samahani kwa kuku. Anaambia ni sawa tu. Binti anatoa pesa. Bwana ule jambazi akapita pale. Kapita na zile keki. Se, wakati huo jamaa wako naye anamfuata. Unaona? Binti akashika yake hii hapa. Hapo sawa. Sasa jamaa anakuja. Aje akaruka huyo. Se. Alimluka binti. Tambua alipigiza chini. Se. We mbwa. Binti akampa. Nani ndo mbwa? Eh? Jamaa anacheka. Oya. Mwanamke unawezaje kuwa kapigwa nyingine. Yaani we mwanamke lakini bado ni mkali kiasi hicho. Binti akamrushia mingine. Jamaa ikabidi endelee kumfukuzia ule mwizi. Haya. Wakati huko jamaa wako anazidi kuyepa namna hiyo. Jamaa huyu hapa kamkuta. Oya wewe subiri hapo. Ambao jamaa wako anakacha.
Kibo. Sasa kuna boti liko hapa. Jamaa akazama moja kwa moja kwenye boti, akawa anayepa namna hiyo. Jamaa akamkosa. Kucheki, si akaona kuna kamba iko hapa. Dogo anaenda, lakini anavutwa tena nyuma. Jamaa anamvuta, oya niachie basi. Afu anamsukuma, nenda. Huyu jamaa huyo. Kimwangalia kama akili zake hazipo sawa hivi. Anaambia si ulikuwa unakimbia. Nenda basi. Akawa anamchezea mwenzie maskini ya Mungu. I said, ajajajajajaja. Umedondoka kwenye maji. Oya nisaidie basi.
不会游泳，
Aya jajajaja. Anaambia imetokeaje tena imekuwa hivi, mimi nitafanyaje sasa?
你要是说本少爷，
Anaambia kama utaniita handsome, naweza nikakusaidia. Anaambia young master wewe ni handsome eti, handsome kuliko. Basi wakati huo na binti pia ndo anafika nyumbani. Huyu binti ni kwamba kaolewa. Na huyu ni mke wa mtu. Unaona? Kwamba hapa alikuwa anatoka kuemea ili kuja kuandaa mapishi huko. Basi alifika nyumbani kwao. Akachukua zile keki, alikuwa anamletea mama mkwe huyu hapa.
娘，你买了个
Mama, anaambia keki zako hizi hapa.
吉祥，
Oya Jizian, viatu vyangu viko wapi?
我的桂花。
Anaambia keki zangu ziko wapi? Viatu vyangu, keki, viatu vyangu haraka. Karushwa keki hiyo hapo. Bwana hajakaa sawa, viatu hivi hapa vinapelekwa. Pap. Se, binti yuko sharp haraka. Ambayo yuko sharp sharp.
傻站着干什么呀？赶紧到厨房看看有什么需要帮忙。
Anaambia kwa nini bado naendelea kusimama hapo? Nenda jikoni ukaangalie.
吃早饭了。
Anaambia mama, anawezaje kuondoka kama hivyo? Sasa ile anakuja kutesti viatu vyake. Bwana binti akandaka, mamake kumuona akamwachia.
吉祥，故意
Jizian, umefanya kwa makusudi si ndio?
不是，娘不让我。
Hapana. Ni kwamba mama aniruhusu mimi kupiga kung fu hapa.
快，怎么了？
Kupiga kung fu? Eh? Yaani kung fu kumsaidia mwenzio ni kosa. Niambie ni roho yako mbaya tu, na samahani basi, eh?
娘，我镯子丢了。
Mama anaambia bracelet yangu imeibwa, ambayo navalia na nguo hii.
镯子是吗？
Kweli imeibwa?
我怀疑啊，人
Anaambia ndio, bracelet yangu imeibwa na hofia kwamba itakuwa imeibwa na mtu kutokea hapa ndani kwetu.
我
Basi upande wa pili huku jamaa wako alifuatwa na mkuu wake.
也是，
Huyu jamaa anaitwa Zenzen.
就是我的下属，
Anaambia katika sehemu ya tukio kuwepo. Kwa nini?
不能在第一时间赶到案发，
Wewe kama askari wa polisi inabidi katika mambo kama haya uwe mtu wa kwanza kuwepo.
我的
Anaambia lakini nilikuwa namfuata mwizi. Ningelifikaje sasa? Eh?
旁观吗？
Kwa maana nataka kumaanisha kwamba ningelimwacha yule mwizi akakimbia ili kuja katika sehemu hiyo. Oho.
人命案，
Anaambia majukumu yako wewe kama askari wa polisi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa. Anaambia huku sasa ile bracelet ikaenda kutolewa katika chumba cha binti, unaona?
镯子怎么会在？
Lakini inawezekanaje kuwa katika chumba changu?
没有
Mimi sifahamu kabisa.
人赃并获，你还这
Ufahamu? Yaani nimekushika ipo chumbani kwako na bado unasema kwamba ufahamu, si ndio?
定得拿
Yaani inaonekana kabisa dhahiri ya kwamba wewe ni mwizi, nimeishika ndani kwako.
我们需
Sasa upande wa pili huku jamaa wako anazidi kuhojiwa.
人人都像你这样随心所欲，我们还怎么办案？那我问你，如果人家的救命，
Basi ngoja nikuulize. Yule mwizi kama alichukua pesa ambazo zingeweza kumsaidia yule mzee kuishi, ni bora ningemwacha, si ndio? Eh?
我是
Na nikaja katika sehemu ya tukio ambayo mtu tayari amekufa, alafu tukamwacha mzee ambaye pesa zake anategemea kwa maisha yake, si ndio?
不你
这样的孽，有你这样的
We binti, yaani binti ambaye umeolewa hapa lakini bado unaendelea kuiba tu. Yaani umekaa hapa miaka 10 kwa miaka 10 na bado hujawahi kuzaa na bado tu unaendelea kuiba ndani kwetu.
生
Hivi kweli wewe unafaa kuishi hapa? Eh?
毛如意，我认为你不该
Anaambia ngoja nikuulize. Wewe kama askari wa polisi, majukumu yako ni yapi?
像在以前，
Huku nako anaendelea kumuhoji binti. Aise.
可给我做100个俯卧撑，立刻！
Anaambia push up 100, 100 push up hapa haraka. Jamaa alimwamrisha piga push up 100 kama adhabu. Jamaa katoa risasi akamnyoshea. Nini tena? Huyu jamaa huyo. Binti huko anapiga magoti. Mume, nisaidie. Mume wake alikuwa ndani huko anaongea na simu.
报社记者的尸体。
Anaambia unasemaje? Ya kwamba maiti imepatikana sokoni.
好，好，我知道。
Anaambia basi sawa, nitakuja hapo haraka sana. Huyu ni mumewe, unaona? Mume wake na binti Jizian.
我现在就打电话让巡
Anaambia anakuambia leo hakuna atakayekusaidia hapa. Lazima niite polisi haraka haraka aje kukuhoji wewe. Mume wake alikuja.
莫哥，来的这
Anaambia mume, oya kaka, Mke wako amekuwa ameniibia bracelet yangu hii hapa, na valia na nguo yangu. Leo amejua kabisa navalia na nguo yangu akaiba. Aya.
你嫂子怎样？
Huyu ni wifi yako eti. Kwani wifi yako kuvaa kuna makosa?
我现在是一个堂。
Anaambia hata hivyo pia mi ni mwanasheria ambaye na uwazifa wangu huko nje. Vipi kama maneno yatatoka nje, nitaonekanaje huko nje? Ha? Binti akakasirika na kutoka pale. Aya, upande wa pili kuturudi huku katika kituo cha polisi. Alikuja mzee mmoja huyu hapa, Inspector General. Kumbuka katika polisi, katika vituo vya polisi waga kuna vyeo ambao vyeo hivyo kila mtu waga na cheo chake. Basi alikuja huyu mzee. Huyu mzee ni baba yake na jamaa huyu hapa. Jamaa huku akasarenda. Akaishusha ile risasi chini akaweka mezani. Akaweka na kitambulisho chake pale kama askari wa polisi. Aja. Anaambia kwa heri. Nimechoka na pia kazi naacha. Afu jamaa akaondoka. Che, unaambiwa ni muhuni. Akutana baba yake huko hapa. Huyu ni baba yake kabisa. Unaona? Akasepa.
多查账号。
Anaambia General,
惹你生气了？
vipi? Unaendeleaje? Kila kitu kipo sawa?
辞职。
Anaambia ndiyo General, kila kitu kipo sawa. Mzee kucheki, akaona kuna pista yuko hapa na pia kuna kitambulisho kipo hapa, kitambulisho cha uaskari.
从小被他娘惯坏了，
Anaambia amekuchukiza tena, si ndio?
若不好好打磨打磨，将来指不定惹出什么。
Ni kwamba nimekuwa mama yake amekuwa akimdekeza sana.
张正，
Kwa maana yeye amekuwa akiwa
不能让他。
bila kujielewa na bila kujua yeye anatakiwa kufanya kitu gani, bila kujua kazi yake. Jamaa alimpa akamwambia mrudishie.
属下明白。
Nimekuelewa mheshimiwa. Ndio hivyo. Anaambia pia kuhusu swala hili kuhusu ya kwamba yeye ni mwanangu, inabidi iwe ni siri.
他是我儿子的事。是。
知道。
Anaambia najua mheshimiwa. Basi jamaa aliombwa na baba yake amrudishie mtoto. Ni kwamba amekuwa akidekezwa toka alivyokuwa mdogo, ilichopelekea mpaka kuwa hivi. Jamaa alileta ile pistol na kitambulisho chake.
其实你是怕了吧？
Anaambia ni kwamba unaogopa, si ndio?
的是，
Unaogopa kwamba huwezi kusolve swala hili au kesi hii ya mauaji ambayo imetokea sokoni, ndio maana unataka kuacha kazi ili kukimbia majukumu yako, si ndio?
你就借。
Jamaa akamgeukia.
张大探长，善于破案，还是
Oya. Yaani sio kwamba uko vizuri tu kwenye kusolve kesi, lakini pia uko vizuri kwenye kutunga story, si ndio?
耳朵就听出茧子来了。我辞职，
Anaambia hata hivyo pia mambo kama haya ya wezi, vifo nimekuwa nikivishuhudia katika television wakati ntoka nikiwa mdogo. Unawezaje kuogopa vitu kama hivyo?
跟我打，
Inaonekana unajiamini sana. Bila shaka. Kwani unaonaje?
如你破不了案，能破。
Anaambia kama ndo hivyo, kwa nini tusiweke beti? Kwa nini tusiweke beti?
但假如你要是破不了，就
Jamaa kataka waweke beti. Unaona?
一言为定。
Anaambia beti gani? Jamaa kashika risasi akamrudishia. Wewe.
不会输。既然你还是一个巡捕，
Anaambia kwa kuwa bado askari wa polisi, haya piga push up 100 hapa. Na kesi hiyo inabidi uisolve. Kama ukusolve kesi hiyo utoki hapa katika kituo cha polisi, utakaa hapa milele. Anaambia push up 100. Jamaa wako ikabidi apige push up. Sasa, hiyo ilikuwa ni episode ya kwanza, tuone moja kwa moja katika episode ya pili na Mr Burudani mitamboni kama kawaida, niite Mr Burudani the Jolly Voice. Bwana, namba zangu ni zile zile, nicheki WhatsApp sasa, unanipata huko. Bwana. Kumbuka ilikuwa ni ya kwanza episode, kutana moja kwa moja katika episode ya pili. Kama kawaida kwa jumlisha 18152081037 unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp kama Mr Burudani the Jolly Voice. Kwa kunipata haraka zaidi ni cheki kwa jumlisha 18155889811. Unanipata WhatsApp kwa haraka zaidi. Mr Burudani mitamboni kama kawaida. Bye bye. Tukutane katika episode ya pili.